Haya ni masaibu ya eneo la Maderte. Kwa mtazamo wa mbali inakaa eneo la Mahame, ila hapa ni pahali wanafunzi zaidi ya 50 wanapopaita darasa. Wanafunzi wa PP1 na PP2 katika eneo la Maderte hupata elimu yao ya msingi kupitia jengo hili linalokaa Mahame. Ukija hapa siku ya Jumamosi ama Jumapili utadhania ni jengo la kawaida ama ni eneo hame, ila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa hili ni darasa ambao kwamba wanafunzi wa chekechea husomea hapa angalau wapate elimu ya msingi.
Hii shule ilianza mwaka 2018 na ilirejistiwa 2019, mwaka 2019, na gavana alikuja hapa ile siku alilaunch hapa, alikuja hapa kwa county headquarter ile siku alilaunch ile appointment letter ya ardhi. Yeye pia alitupitia hapa, tukaonana na yeye, akakuja ile mahali wanafunzi wanakaa, akaona, akatupatia namba ya madam wa special program anaitwa Madam Salma. Alituahidi kwa gavana, alituambia endeni kwa huyo Madam Salma kesho mwenyewe, hiyo siku kesho mwenyewe akuje hapa apime ajenge kama emergency. Tangu wa leo hatujamuona, tunamfuata mpaka tumeenda ofisi. Ofisi ukikuja upati, tunampigia simu ashiki simu mpaka wa leo. Sasa tunaomba serikali watusikilize na mashirika mengine watusaidie. Hapa kuna challenges mingi sana.
Kwa majina naitwa Nuru Jilo. Mimi ni mwalimu wa kaunti, nimeletwa last term hapa. Nilivyokuja hapa nilishtuka sana, sababu mimi nilitoka huko town, sikuwa najua kama huku kuna challenges kama hizi. Darasa kama mnavyoona pale liko na shida sana lile darasa. Hapa mvua ikianza kunyesha hatuna mahali ya kukaa, inabidi tufumkane tuende kwa kijiji tukae mpaka mvua inyeshe, ikimaliza ndo turudi. Tukirudi hivyo hivyo hakuna mahali ya kukaa, ni tope, sababu maji yameingia ndani, yamekaa hapo, kuna kwa tope maji, hakuna mahali ya kukaa, inabidi tukae kwa mti hapo, kuna mti mwingine hapo tukae. Challenge ingine ya hii darasa, vumbi, baridi inatumaliza. Kama mimi huwa najihami navaa koti, lakini kuna hawa watoto wadogo hapa hawavalishwi vizuri, baridi inawamaliza, saa yote wanakohoa. Alafu pia upande mwingine wa choo, hatuna choo hapa, hakuna jengo, hakuna choo. Kwa hivyo inakuwa mtihani kwangu na wenzangu na watoto, inabidi tuende msituni na sijazoea lakini inabidi nizoee, sababu nimeletwa huku, so ni lazima nizoee.
Hii ni PP1 na PP2 sasa ama ni PP1 hii?
Ingine itakuwa unauliza, unasoma.
Ni PP1 na PP2.
Lakini kama shule ingekuwa imejengwa ingekuwa iko hali nzuri.
Itakuwa neno?
PP1 anafaa kuwa kwa jengo lao, PP2 kwa jengo lao.
Itakuwa neno? Itakuwa neno?
Kwa hivyo hawa watoto wa PP2 walisoma PP1 mwaka mmoja mzima hapa hapa.
Ba ikiongeza bu
Hapa hapa.
Sasa hii kwa hivyo hii tena ni mwaka wa pili wanasoma hapa hapa.
Hapa hapa, darasa hili hili moja.
Lakini nastahili kuwa kuwe kwenye darasa jengo lingine. Hampitii changamoto kufundisha wale wa PP1 na wale wa PP2 wakati mmoja?
Kuna changamoto.
changamoto. Ni changamoto.
Ni changamoto. Inabidi wa PP1 aanze kufunza, akimaliza ndo wa PP2 aanze.
Lakini wote wanakaa mahali moja bado.
Wote tuko hapa hapa mahali moja.
Okay.
Ni venye tumeweka tofauti. PP2 wanakaa upande ule, PP1 upande huu.
Na ubao ni hii drum yenye tunaona.
Drum yenye unaona hiyo.
Okay.
Hiyo ni ya PP1, hiyo ni ya PP2.
Kwa hivyo hao wenye wako darasani sasa ni PP2 wenye wanasoma na PP1 ni hao wenye wamekaa nyuma. Wapo wanaopata elimu ya msingi ya bure kwa njia rahisi, ila hapa katika eneo la Maderte hiyo ni ndoto kwao. Hawajawahi jivunia matunda ya kipengele ya 53 ya katiba inayoashiria kwamba kila mtoto Mkenya ni haki yake kupata elimu ya msingi ya bure. Hapa katika eneo la Maderte kwa miaka 6 hali ni hii.
Sema kuku, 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 kuku.
Tazama.
Je, mtoto aliyepata elimu kupitia mandhari kama hii atashindanaje na mtoto aliyeweza kupata elimu kwa mandhari nzuri?
Kuku, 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 angalieni hapa kuku, kuku, choo, chu, ukiongeza ki itakuwa
Ni aibu kwa viongozi wa kaunti ya Tana River ambao kwamba wanafumbia macho hali kama hii.
Kama inawezekana, hawa wakubwa wetu, governor, ma MCAs, nilikuwa naomba hawa watoto, ukija kama mwalimu unakuja unafundisha, mtoto hana kitabu, hana kalamu. Sasa we mwalimu unabaki sasa hata hujui umsaidie vipi na ushafundisha. Kwa hivyo ninaombi hapo kwa vitabu kwa watoto na penseli. Gavana wetu, ma MCAs na wale wafadhili wenye wataweza tufadhili. Hatuna blackboard. Nimekuja hapa nimepata hizo chuma hizo za bati ndo tunaandikia nazo hizo. So tuko na challenge hapo pa blackboard pia. Kama pia tunaweza pata mfadhili mwenye anaweza washonea watoto shule sare ya shule. Hapa ni mtihani, maisha ni haya ya uchochole. Kwa hivyo nilikuwa naomba, yani niko naombi kama tutapata mfadhili awashonee sare ya shule. Hawa watoto wanakaa chini pia. Kama tutaweza pata msaada wa hizi mkeka kama madawati pia ingekuwa bora. Ombi langu ni kwa county, kama venye mwenzangu amesema, kuna nini, governor alipita hapa term 1 last year akaamua akatoa ombi la kwa kujengwa shule ya emergency, at least hata kama ni darasa moja, hawa watoto waingie kwa hilo darasa. Kwa hivyo ninaomba serikali, county, mtuangalie mara hii, budget ya mara hii mtuangalie, tuwe na darasa na sisi tuwe na madawati, watoto na wao mwalete vitabu na penseli. Ma NGOs pia kama mtakuwa mnanisikia, yoyote yule ambao anaweza yani kutusaidia atusaidie.
So gavana, mahali popote uko, mpaka leo huyo madam hajakuja hapa na ashiki simu yetu. Tulikuwa tunatafuta channel ya kuonana na wewe, hajakuja mpaka leo hapa. So tukienda kwa ofisi hatukuoni wewe, wenye wanahusika wanakaa pale makarani wote hatuwaoni mpaka wa leo. Ile class yenye unasema madam akuje emergency, ajenge emergency hapa haijajengwa. Gavana, mahali popote uko, tunataka tuonana na wewe, tuangalie ile shida venye sisi tuko nao hapa.
Konti tumekumbuka, tumeleta maalimu, tunashukuru kuleta maalimu, lakini kujenga, sisi tunaomba viongozi yeyote, sisi tunaomba tafadhali ajenge pale, wasaidie sisi. Maderte hakuna shule bado jenga.
Kwa mujibu ya wakazi wa Maderte, kuliani kwangu ni kilomita 6 kutoka makao makuu ya kaunti ya Tana River na kushotoni kwangu kilomita 3 kutoka makao makuu ya kaunti ya Tana River yaliyopendekezwa na gavana wa kaunti ya Tana River. Ila hali ya shule hii imekuwa hivi zaidi ya miaka 6. Wakisema siku nenda siku rudi, viongozi hupitia barabara hii ambao kwamba ni mita 100 toka na shule yao, ila hakuna kiongozi aliyoangalia na angalau kutatua changamoto wanayopitia. Ila leo hii wakituma malalamishi yao kupitia Khalif Live, wako na imani kitandawili chao kitajibiwa. Nimekuwa wako mdadisi Daud Khalif kutoka eneo la Maderte nikiripotia YouTube, Facebook Khalif Live kutoka kaunti ya Tana River.